Kamanda ipo hivi, unaenda kwa wakala, sawa?
Ehe.
Ukienda kwa wakala, yes anakuwa busy, wewe unajifanya uko busy na nini?
Eh.
Na maongezi, unaweka simu sikioni. Kwa hiyo kama ukijifanya uko busy na maongezi, kwa mfano kama hapa pale kwa kuna nani, kuna peni na karatasi.
Eh. Mm.
Kwa hiyo mwingine anayekuja anajifanya anaomba peni na karatasi, sawa? Ina maana kitendo cha yeye kukupa peni na karatasi lazima concentrate na wewe, si ndio?
Mhm.
Sasa concentrate na wewe tu, wewe uko busy na simu muda wote, atakupa simu yake, si ndio?
Mhm.
Akikupa simu yake, bora yani si ili uandike namba kwamba sikashafika pale nyota 150 nyota 01 leli kwa wakala inakuwa ni namba 3, weka pesa ya mteja, si ndio?
Ili ufanyeje? Eh. Eh. Eh.
Basi ikifika namba 3
Mm.
wewe unakata.
Mhm.
Ukikata tafsiri yake unaingiza namba.
Mhm.
Sawa? Unaingiza namba yako.
Namba za nani?
Unaingiza namba yako wewe sasa ambayo unaifanyia kazi.
Ehe.
Unaingiza namba kwa mfano labda 0718482153, una click unaisave Tigo Pesa kwa herufi kubwa.
Mhm.
Usiache nafasi.
Mhm. Mhm.
Sawa? Unaisave. Ukisave moja kwa moja lazima uwe chap sana.
Mhm.
Ukisave moja kwa moja unashuka chap katika message inbox, unasoma salio lake jipya ambalo linakuwa ni la kwanza, lazima kuwekea pesa ije salio jipya. Kwa hiyo kwa mfano pale ushaisoma, unajua labda una milioni 1 na laki 3.
Mm.
Kwa hiyo unachofanya sasa, unamwambia mtu nenda pale kaombe hela. Nenda kaombe labda milioni 2, kaombe milioni 1, sawa? Akifika pale unachokifanya unachukua ile salio lake jipya unajumlisha na ile hela ambayo yeye kafanyaje? Kakutumia. Sawa?
Mhm.
Unapata salio lake jipya, unachokifanya una edit ile message, unaweka jina, uweke jina la ukweli yani. Kwa mfano kama mimi labda naitwa Idi Hassan, naweza nikaweka pale Juma Abasi, unaona, na forge na namba pale, ni forge na namba, ina maana kule message inaingia kwa mfumo wa Tigo Pesa. Sawa? Kwa hiyo ikiingia kwa mfumo wa Tigo Pesa na salio lake jipya kweli, akiangalia na namba kweli ipo, anakupa hela. Ndivyo tunavyofanya.
Hii kazi amekufundisha nani?
Lakini sio kumkaba mtu wala nini.
Hii kazi amekufundisha nani?
Hii kazi inanifundisha Vikram.
Vikram yuko wapi?
Sasa hivi yupo Morogoro 88.
Kwa nini amekimbia hapa?
Wanamuogopa huyo hapa kwamba atawakamatisha
Yupi?
Kwani mlishajua kwamba yuko hapa?
Dula. Kiukweli mimi nilikuwa nafahamu.
Kwa nini?
Nilikuwa nafahamu kwa sababu kuna mtu ambaye anamfuatilia sasa anaitwa Simona, akawa ananiambia Dula yupo. Unaona?
Wewe una elimu gani?
Mimi nimesoma mpaka diploma.
Chuo gani?
IFM pale.
Umesomea? Ana IQ.
IFM pale.
IT sio?
Eh.
Ndio mambo yako hayo, ndio unatuumiza. Ndio mambo yako.
Basi inakuwa
Hapa unaishi wapi?
Buguruni.
Wao
Buguruni gani?
Sasa hivi nipo Tabata, sasa hivi nipo Tabata.
Tabata ipi?
Pale The Great pale, ile inaitwaje? Barakuda.
Mpo wangapi?
Tupo karibuni 7.
Matukio mangapi kushapiga?
Ila 7 kwa kikundi. Ila kwa wote tupo wengi sana.
Mpo wengi na mnafahamiana.
Sana. Na
Kikosi kingine kiko wapi?
Buza.
Buza wapi?
Ambako yupo nani na?
Buza kule kuna Visco, kuna Kinyonga.
Ehe. Ehe.
Sawa? Kuna Male, kuna Babuali, kuna Ajisofti.
Ni nani ambaye unamfahamu kwake?
Kiukweli wote sisi hatupelekanagi makwetu yani. Kwa ajili ya vitu kama hivi kwamba mtu akikamatwa lazima afanyeje?
Kwa nini?
Aje na maskari.
Wewe unakubali kubeba mzigo wote wewe.
Hapana.
Bosi mzima sio?
Ngoja nikwambie.
Wote tunaweza kukamata hata wawili.
Wawili. Dula. Buza Foma hatuwezi kuwapata kina Kinyonga na Visco.
Foma ipi?
Foma pale Davis Corner pale.
Ah, kumbe kikosi ndio cha Davis Corner.
Yani wale wa kule ndio mara nyingi wanafanya kazi huku.
Eh.
Na Kitunda?
Wakitunda ndio hao.
Na wewe ukiwemo.
Mimi si kai Kitunda wala si
Yule bonge ni nani? Kuna mtu mmoja bonge bonge.
nionyeshe picha yake.
Wa Davis Corner.
Wewe una umri gani?